Kama sio kwenda kuleteana dhahama ya kuja kurudisha goli 5. Kama sio kuletea dhahama kurudisha goli 5 ndio hii inakuja.
Miaka hii ya hivi karibuni nyinyi mmekuwa mamasta wa dabi, leo tunashuhudia goli 4, shida ni nini?
Mimi nasema hivi, shida ni kwamba kocha wetu hajui kwenda na muda. Wewe huwezi kumwacha Saido muda wote, huwezi kumwacha Baleke muda wote. Muda wote unang'ang'ania wa nini? Unaona kaza performance yao leo haiko vizuri. Watoe hao watu, waingize watu wengine, wakina Moses Phiri wako nje. Kwa nini usifanye mambo kama hayo? Leo nakwambia hivi, kocha ajitathmini. Sisi ni watu wa kuvumilia sana. Uvumilivu kwa leo umetushinda. Uvumilivu umetushinda kabisa. Hatutaki uvumilivu wa namna hiyo.
Lakini Sakho, hivi karibuni mlikuwa mnasema wanaosema Robertinho ondoke ni watu wa Yanga sio Simba. Leo wewe unasema haya maneno haya.
Mimi leo nasema hivyo kwa sababu gani? Nilichokishuhudia leo uwanja wa mpira hapa, uwanja wa Lupaso hapa, sio kile ambacho nilikuwa nakitegemea mimi. Kwa sababu haiwezekani wewe kocha unakuwa mzito kama umebeba mawe miguuni wa kubadilisha wachezaji bana. Kwa kubadilisha wachezaji. Wachezaji mdogo unajua kabisa Saido hayuko mchezoni, Baleke hayuko mchezoni, analuka luka tu, kashatoka kibu. Leo unaacha goli 4. Wewe mpaka sasa hivi goli 4 umeshafungwa, sasa kaja Zahama kufunga goli 5 sasa.
Kwa hiyo sasa kusema Robertinho ni master, Robertinho tuseme kwamba sio master.
Apeleke master yake huko Brazil. Hatutaki tena.
Vipi sasa safari ya ubingwa ipo?
Ubingwa tutachukua, sio kufungwa na Yanga ndio ubingwa tumekosa. Tuna kipolo, mechi sawa sawa. Tuna kipolo cha mechi nyingine ambayo sisi tunataka kucheza na Mashujaa. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata na Mashujaa tutakuwa point sawa sawa. Mimi nasemaje, kwa mtindo huu Robertinho hatuachi, hatuachi, hatuachi.
Lakini Sakho, goli 4 ni nyingi sana kufungwa na mtani.
Robertinho anachelewa kupanga kunani kufanya sabu.
Hapana, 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 wewe hujui, unajua ungekuwa huku.
Nini? Sisi ndio tunajua. Sawa. Hakuna kitu kama hivyo.
Wewe hujui kitu, wewe hujui kitu, wewe hujui kitu.
Haiwezekani muda tunashinda kila siku. Leo tunakuja kufungwa goli nne. Mambo gani hayo bwana?
Kuna kitu tunataka tuseme,
Huko kuna huko mambo yanaendelea.
kuna kitu tunataka tuseme.
Nasema hivi, kwa mpira tuliokuwa nao sisi lazima kwanza tumshtue Robertinho ajue kwamba sisi tunaenda wapi.
Kuna kitu tunataka kusema,
Haiwezekani kwanza kufungwa goli 4 timu kubwa kama Simba, umecheza na Al Ahly, umetoa suluhu 2 mara 2. Leo unakuja kufungwa na Yanga goli 4. Mambo gani hayo?
Lakini msimu huu mlisema mmesajili vizuri sana. Vipi sasa usajili wenu wakina Onana?
Usajili ni mzuri. Mimi sielewi ni nini wanakwama wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi. Mimi sielewi ni kwa sababu gani. Jamani, tunasema hivi, Robertinho ajitathmini sana, ajitathmini sana. Sisi tuna mioyo ya kuja uwanjani, tunatembea na timu popote inapoenda. Kwa timu kama hii, kwa mtindo kama huu, hatutaonekana uwanjani kwa sababu sisi wenyewe tuna hasira. Haiwezekani.
Pole sana bwana, pole sana.
Asante, nashukuru.
Usingizi utaupata leo.
Utapatia wapi usingizi goli 5? Mimi na watu huko wananitegemea. Huko sielewi kwamba kutakuwaje mpaka sasa hivi. Huko mtaani wanavyonisubiria mimi, sijui nitapitia wapi, nitapita njia gani. Inabidi nikae hapa mpaka saa 8 usiku nirudi nyumbani.
Lakini vipi kiwango cha mtani wako sasa umekionaje?
ishawashwa.
Kiwango ni kizuri, kiwango ni kizuri, ameonyesha kiwango kizuri. Unapopata goli 4, 3 mpaka 4 una kiwango kizuri. Sisi hatuna kiwango kizuri. Wewe unamweka Manula injury miezi 6. Leo unakuja kumuingiza Manula. Katoka kwenye injury, hana match fitness yoyote. Hana fitness yoyote. Kwa nini unamuingiza Manula? Hana fitness yoyote ya golikipa. Hajacheza mechi hata moja. Kwa nini unakuja kumuingiza Manula aje kucheza mechi ya leo? Dabi kubwa kama leo. Mambo kama haya tunakuja kuzalishana hapo, tunazalishwa na Yanga sisi. Sisi wa kuzalishwa na Yanga.
Upande wa Simba
Sikia huko.
Oh, hamna shida.
Pole sana.
5 hamna shida.
Vipi sasa? Hamza tano mkono.
mkono huyo,
Sisi tulishawahi kuwapiga mkono, hamna shida.
Huko Zouzoua akashindilia wa mwisho.
Mimi
umesikia bro?
sawa, nashukuru, nashukuru.
Umesikia bro?
Mimi nasemaje?
Hata wamanyanga wenu hawa.
Hii ya leo hii kwa kweli siwezi kulala usingizi kwa mtindo kama huu. Kwa sababu gani? Huwezi kufunga goli 5, 4 mpaka 5 ukafungwa wewe timu kubwa uliocheza na Al Ahly. Tunaosema kwamba ni timu kubwa. Leo unakuja kufunga timu 5 bana. Mambo gani hayo?
Bwana, mimi nikutakie pole sana bwana, pole sana. Mimi najua inauma.
Inauma sana.